Labda nikupe milioni 500 uachane kabisa na hii kesi, maana kesi hii ni ya maskini. Yule kijana hataweza kutupatia chochote kile, hata akishinda hii kesi yule mzee atafungwa na hatutambulia chochote. Sasa kuna pesa mjomba, kuna kibunda, utachagua wewe uchukue milioni 500 au tuendeshe kesi ambayo haina faida kabisa mbeleni. Usiniangalie na sura yako hiyo iliyopoteza matumaini ya kuishi Gulam. Just make a choice. Chagua kitu kimoja. Je, nikupe milioni 500 ukafanye maisha yako, ama uhangaike na kesi ambayo mwisho wa siku haitakupa hata senti 5? Maana ndiyo tutahangaika we. Yule bwana Athmani Kwicho atashinda hii kesi, tutamfunga Hamdala Kiuno kama ulivyotaka. Je, sisi tutapata nini mwishoni? Tutapata nini? Maana Athmani Kwicho hana cha kutupa yule bwana Kabwela, akijikuna anatoka unga, hana hela. Sasa chagua mjomba, sasa hivi hapa ili nijue mimi nikae upande gani. Unachukua milioni 500 au unahangaika na kesi?
IGP Kombo, kwani tulikubaliana nini kwenye hii kesi mimi na wewe? Makubaliano yetu ni yapi?
Tulikubaliana kwamba tutafanya hii kazi kwa weledi pasipo kuchukua rushwa wala kuingiza vidudu mtu. Lakini sasa mimi kwa kweli uvumilivu umenishinda. Nimeshindwa kukaza kwa sababu yule bwana anatoa pesa kweli, yuko serious na ni pesa nyingi. Nimepiga hesabu toka nianze kufanya kazi hapa kama IGP, sijawahi kupokea kibunda cha pamoja cha milioni 500. Hii ni mara yangu ya kwanza. Ndio maana nimeamua kukuchana live mjomba. Kama unachukua pesa milioni 500 sawa, chukua. Kama unataka kufuatilia kesi, nikupe mafaili ufanye hii kazi peke yako. Mimi hii kesi najitoa, nishachukua pesa za watu.
Stupid policeman. Stupid. Very stupid.
Au sio?
Hey.
Acha niwe stupid policeman, no problem. Lakini kwenye pesa, pesa siziachi mjomba. Siwezi kuacha hela nyingi kiasi hiki. Just make a choice. Hebu fanya maamuzi haraka ili nijue uko upande gani. Utachukua milioni 500 au kama unaendesha kesi nikupe faili la kesi uifuatilie wewe. Mimi hii kesi najitoa na nataka niandike barua hapa ya kuacha kazi. Hii kazi naacha mimi. Nishakuwa tajiri saizi, bilionea.
Polisi mjinga sana we, mwenda wazimu mwenye tamaa ambaye sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Hebu nipe hilo faili la kesi. Siwezi kupokea pesa ambazo zinanuka damu za watu. Laana tupu hizo. Zitakutafuna vibaya mno. Nipatie faili la kesi. Halafu utanielewa mimi ni nani sasa. Siku ya leo mbona sielewi? Hii siku mbaya. Hii siku mbaya sana. Halo. Eti mama, vipi leo? Mbona leo umekuja mdomo umechongoka mbele, umeubinua mbele, mdomo kwa juu unaubinua kiasi kwamba kama hondo hondo ambaye amekoswa na manati. Shida nini mamangu?
Leo nimekasirika. Ako kadaktari kako kakike ako sijui ndo ka Dr. Martha. Eti nimekuja hapo mimi nimekaa tu nusu saa, eti kananisubirisha. Namwambia wewe kwa nini unaniweka sana hapa jamani, niruhusu niende nikamuone mpenzi wangu. Hataki, kang'ang'ana eti hataki, ananisubirisha hadi dakika za jioni kabisa. Kaja huyo Dr. Sengo, ndo anasema huyu anafanya nini hapa? Ndo Dr. Sengo akasema we nenda kamuone haraka uondoke. Yaani kamenisubirisha bila sababu yoyote ile, mimi kameniuzi, mimi nimeuzika.
Sasa Dr. Martha leo mwenzetu anakabwegele. Kachanganyikiwa, itakuwa tu labda makazi yamemtinga, kichwa kimevuruga. Unajua watu siku hazifanani. Siku nyingine mtu anakuwa sawa kisaikolojia, siku nyingine anakuwa tayari kavurugwa kama hivyo, kametingwa hivyo. Au itakuwa muda wa kuona wagonjwa uliisha, si ndio?
Hapana, muda ulikuwa bado haujaisha bwana, kwa sababu mwisho kuona wagonjwa ni saa 2 usiku. Mimi nimekuja hapa toka saa 1. Sasa saa 1 hiyo nimekaa pale nusu saa zima. Kana niangalia tu usoni, kana cheka cheka. Kana niangalia usoni. Yaani kama mimi mama mkwe wake, sijui shangazi yake. Hadi mimi kidogo nikanase makofi ujue. Siku nyingine nitakuja kumpiga yule dokta hata amini.
Du, atakuwa basi leo amevurugwa tu kwa sababu mimi mwenyewe sijamzoea hivyo. Dr. Martha ni daktari ambaye ni mwema, mtiifu, anajali. Sasa sijui leo sijui imekuwaje tu kwa kweli. Atakuwa bado ana stress. Kuna stress, kuna kitu kimempata, sio bure. Mimi Dr. Martha ninayemfahamu mimi, mkarimu sana. Watu wote wanaokuja kuniona hapa nawakaribisha kwa bashasha. Labda tu leo damu zenu hazijaendana kidogo. Pole kipenzi changu habibi. Pole.
Asante. Yaani kwanza leo nilikuwa na vibe na wewe, kanikwaza.
Yaani kanikwaza kwa sababu nimekaa sana nje pale hadi vibe langu limekata. Lakini tu nilikuwa na habari njema nataka nikuambie. Jana tumegombana na mme wangu. Kumbe sijui aliona, aligundua kwamba kuna sehemu nilipeleka chakula, ila hajui ni wapi. Tumegombana sana. Bado ana nia yake ile ile ya kutaka kukudhuru. Lakini mimi naamini hataweza, kwa sababu kila siku anavyorudi kidogo roho yake inapungua pungua, hasira zinampungua. Na mimi ninachotaka kukifanya, nataka sasa ajue kabisa kwamba mimi nakupenda. Umeona? Nataka ajue kabisa Rashidi kwamba mimi nakupenda vibaya mno. Sielewi, sisikii kwa ajili yako.
Sasa hivyo utaharibu. Usiwe na haraka, kuwa na subira. Kwa sababu ukiwa na haraka sana yule bwana hujui hasira zake zimelalia wapi. Kwa sababu mwanzoni mimi kweli nilikuwa natamani sana hata anidhuru, aniue tu nifie mbali. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nimepoteza kila kitu. Fedha zote sina, zimeisha. Nimebaki tu na upele na chochote. Lakini saa hizi kidogo naiona tamaa ya kuendelea kuishi kwa sababu napendwa na wewe. Kwa hiyo naomba sana yule bwana asahau, ni protect kwanza, nisije nikapata matatizo. Sitaki kufa. Bado naupenda ugali na mlenda we. Bado nakupenda sana kipenzi changu. Usimwambie bwana haraka, sawa?
Aha, kwa hiyo unanishauri kwamba niendelee kutunza siri eh?
Swadakta, tunza siri kwanza, sawa eh? Tunza siri hadi siku ambayo nitaona kabisa sasa yule Rashidi Ngumijiwe na mudu. Nikiweza kumudu tu basi nitakuruhusu ufanye chochote, kwa sababu akija mbele yangu nitapambana naye. Hii nyumba nahama hii. Nyumba hii nahama ili kuepuka vurugu za mzee Msegena, Fuvu pamoja na watu wengine ambao hawana nia nzuri na mimi. Nahama hii nyumba, ni heri nikaishi hata kwenye apartment. Pesa ninayo, kila kitu ninacho. Shida ni nini bwana? Kwa nini niendelee kung'ang'ania kuishi kwenye nyumba ambayo ina shida nyingi kibao, kelele, fujo kila siku? Lakini dogo Sam Cheupe ameniuzi sana. Kijana ambaye nimeishi naye miaka mingi. Nimemzoea, akanizoea. Nampa hela zangu nyingi kibao, nimemwamini. Leo hii anakuja kunikimbia kwenye shida ndogo. Nimeanguka chini hapa, anashindwa kunisaidia kunipeleka hospitali. Ananiacha mimi nakuja kubebwa na askari kweli. Kaniuzi sana yule kijana. Nitamtafuta popote alipo. Alafu aniambie ni ushenzi gani ambao aliamua kunifanyia. Shenzi sana. Haya, tuendelee kutap tap jamani. Tap tap ya screen, tap tap. Ngoja niwaonyeshe kituko Uswahilini hiki kimekuja nyumbani kwangu. Mmekiona kituko Uswahilini hiki? Huyu anaitwa Kaka la Taifa anasema Bimlole kasharudi nyumbani kakumisi. Hamna, sio Bimlole huyo. Hicho kitoto chake hicho. Bimlole gani ana masharubu? Ni mwanae huyo anaitwa Shemtoi, mtoto wa nje ya ndoa huyo. Wa nje ya ndoa huyo, si wa kwangu. Baba yake anaitwa Bakari Kiboga. Ndio maana yule mwanamke mie sina mpango naye, watu wa TikTok. Ndio maana hapa alivyosema kwamba naondoka, sijui naenda zangu, sina mpango naye kwa sababu kwanza nilimkuta tayari chombo ishachapwa. Imechapwa na amezalishwa na mtoto, ndio huyo kijana kaja hapa. Tutaptapu jamani, tutaptapu. Tutaptapu. Huyo anaitwa Amina Kashi anasema wamefanana kama mayai ya bundi. Wamefanana kweli kweli. Wamefanana kweli kweli. Wamefanana. Huyu nani anasema kwa hiyo wewe mzee Zumbe ndo umekosa kizazi kabisa, huna hata mtoto mmoja wa kusingiziwa. We nenda huko, kwenda huko, kwani mtoto ndo nini? Achana na mimi wewe.
We mzee, sasa hiyo ndo staili gani ya kukaribisha wageni? Yaani ulivyokuwa una aibu eti unaonyesha kabisa kamera kwangu unasema eti huyo mtoto wa Bimlole, mtoto wa nje ya ndoa. Sasa hiyo itakusaidia nini? Ili wagundue nini sasa watu wa TikTok unaambia kwamba mimi mtoto wa nje ya ndoa?
Ushaanza kunibwekea wewe.
Mshenji kweli we mzee. Hebu sikiliza, mimi sijafuata mambo mengi hapa. Mama yuko wapi?
We kijana, mama yako hayupo, kaondoka hapa, sijui alipo kwanza, alipokwenda sipajui. Naomba unipe nafasi niache na watu wangu. Umenikuta mwenyewe nyumbani kwangu, sijakuita. Msije nikakutia maradhi hapa ukaniona mimi mtu mbaya.
Mimi Shemtoi nipewe radhi na wewe? We hata wakuchanue kizazi nje nje hivi na kishuhudia siwezi kupata radhi wewe.
Unasemaje wewe?
We achana na mimi kwanza. Mama kaenda wapi? Mama yuko wapi?
Sasa wewe unachokonola matusi, unataka matusi nikutukane. Nimekwambia mamako kaondoka, sijui alipo. Hebu ondoka nyumbani kwangu wewe.
Mzee, hivi unajisikia unachokiongea au unabwabwaja tu? Yaani wewe umemuoa mamangu naishi naye hapa nyumbani alafu sasa unaniambia hujui alipo. Kivipi? Kwa ishu gani? Umemtelekeza wapi? Umemuuza?
Sasa sikiliza, mimi hapa siondoke hadi unielekeze mamangu yuko wapi.
Dr. Masa, imekuwaje leo mwenzangu? Nimepata taarifa ambazo kwa kweli nilikuwa nazitafakari hapa sijapata majibu bado. Imekuwaje leo ulikuwa unamzuia binti wa watu kuja kuniona? Kuna shida gani kwani?
Yaani unajua hadi saizi bado sijaelewa mjomba Nchumali. Yaani sijui tu. Yaani hata sielewi ni kitu gani ambacho kilinipata. Sijui ni wivu, yaani sielewi kabisa kwa sababu yaani naona kama tayari nishaanza kukupenda mimi mwenyewe. Yaani mi nakupenda bwana, nimejisikia wivu tu ghafla ghafla, yaani ghafla tu nimejikuta namuonea wivu yule dada kuja kukuona wewe wakati mimi nipo hapa, mimi nakupenda, nakupenda mjomba Nchumali.
Natongozwa tena jamani. Huu mwaka wangu ya Rabi Mola. Natongozwa. Jamani, natongozwa huku. Jamani, natongozwa.